Je, adhabu ya kifo kwa Kuluna Gang ni sawa na nini? Chimbuko la magenge kama haya nchini Kongo? Katika kona za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yaani DRC, tukio la kushtusha limeibua maswali makubwa kuhusu haki, siasa na usalama. Hii ni kutokana na miezi michache tu baada ya sheria ya adhabu ya kifo kurejeshwa na watu 102 tayari wamekabili kifo huku wengine 70 wakingojea zamu yao. Nini sababu za kurejeshwa kwa sheria hiyo? Moja na kubwa ni ile jaribio la mapinduzi lililoshindwa kufanikiwa mnamo Mei 19 mwaka wa 2024, na nyingine ni kukithiri kwa magenge ya Kuluna. Je, ni magenge gani haya na kwa nini yafufue sheria hii? Haya ni magenge ya vijana yanayosumbua Kinshasa, DRC. Wanaiba, wanatisha na kuhatarisha usalama wa watu wengi. Ni kama panyarodi wa Dizim au wa Korea weusi kule Mbeya, lakini hawa wamekithiri, ukubwa na ukatili wao ni wa kutisha mno. Magenge ya vijana wa mitaani yanayojulikana kama Kuluna ni moja ya changamoto kubwa za kijamii na kiusalama katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yaani DRC. Magenge haya yamehusishwa na ongezeko la uhalifu wa miji ikiwa ni pamoja na ujambazi na mashambulizi ya nguvu na ya kutisha ndani ya nchi hiyo. Wasafiri wanaokwenda Kongo wanaweza wakatuthibitishia jinsi ndugu zetu madereva walivyokuwa kwenye hatari kubwa kutokana na makundi haya. Mauaji ya mchana kweupe, ubakaji wa wanawake hadharani, kuteka na kutesa wakazi na hata wageni. Hebu turudi nyuma kidogo tuone asili ya makundi haya kama ya Amerika ya Kusini. Tukianza na asili ya magenge haya, jina Kuluna linatokana na neno la Lingala, yaani kolona, likimaanisha kupanda au kuotesha, lakini pia linaunganisha historia ya ukoloni na neno la Kifaransa, yaani colonizer. Magenge haya yalianza kuonekana miaka ya 1950 wakati wa ukuaji wa haraka wa mji wa Kinshasa. Hapa pasi na shaka mtaungana na mimi kuwa Kuluna ni mbegu ya ukoloni, lakini umaarufu ulianza kipindi cha miaka ya 1990 na kukua zaidi miaka ya 2000 kufuatia kushindwa kwa mifumo ya serikali na uvunjifu wa sheria wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Magenge haya ni ya kimitaa na kila genge linamiliki sehemu fulani ya mji. Wao huwadhuru wageni wanaopita kwenye maeneo yao, lakini mara chache huwalenga wakazi wa maeneo yao. Magenge ya Kuluna yamejikita kwenye miungano ya kihalifu na vyama vya siasa na mara nyingine hutumiwa kama mamluki wa kisiasa. Vyombo vya dola kama polisi na jeshi ni washirika wakuu wa magenge haya, wakisaidia katika shughuli za kihalifu au kuwafumbia macho. Wakati mwingine polisi huwachukulia wanachama wa Kuluna kama viongozi wa mitaa wanaosaidia kudumisha usalama katika maeneo yao. Kuna sababu nyingi za ukuaji wa magenge haya ya kihalifu. Moja ni umaskini na ukosefu wa ajira. Mbili, ukosefu wa elimu na mafunzo ya ufundi. Tatu, ukosefu wa huduma za kijamii. Nne, kuanguka kwa miundo ya familia, uvunjifu wa sheria na udhaifu wa vyombo vya sheria. Na kubwa, nitaungana na kaka mkubwa Thomas Kibwana kuwa ni matokeo na athari za kudumu za vita ya wenyewe kwa wenyewe kama ilivyo kwa nchi kama El Salvador na nchi zingi za Amerika ya Kusini. Kumekuwa na juhudi mbalimbali za kupambana na tatizo hili nchini Kongo. Moja ni ile ijulikanayo kama operation ya nguvu ya chuma, yaani Likofi, ambayo ilifeli kabisa kuteketeza hilo. Hivi karibuni Minister of Justice by the name Mutamba, yaani waziri wa sheria kwa jina Mutamba, alienda kwa rais na akaomba aanzishe Operation Zero Kuluna Gang, lengo likiwa ni kuteketeza shughuli za magenge haya. Na hapa ndipo law of capital punishment ikaruhusiwa kutumika kwa raia wa kawaida. Tukumbuke sheria hii ilikuwa ikitumika jeshini tu nchini humo. Sasa kwa hii operation vijana walikuwa wanakamatwa na kupelekwa kwenye mahakama za kijeshi, yaani military court, na kuvishwa hizo sare za bluu zenye kora za njano kisha kusubiri kupigwa risasi mpaka kifo. Mpaka kufikia Disemba watu 45 waliuawa kwa namna hiyo, na Januari hii wengine 57. Sasa wamebaki kama 70 hivi wakisubiri hukumu kama hiyo. Vijana hao hupelekwa katika gereza la Genga, moja ya magereza meusi nchini Kongo, huku likisifika watu kufa kwa njaa na magonjwa. Uhalisia ni kwamba Kuluna Gang ni vikundi vilivyojaa vijana wadogo wenye umri wa miaka 15 mpaka 35, wa kike na wa kiume, na ni wakatili mno. Kama umeona video fupi zao utalithibitisha hilo. Licha ya juhudi za serikali kurejesha usalama, kumekuwa na mjadala mkali kuhusu haki na adhabu kali kwa vijana hao. Je, ni haki kuwaua vijana waliopotoshwa na mazingira magumu? Na je, hukumu hiyo itakomesha magenge ya kuluna? Na waliokamatwa wote ni kuluna? Kuna uhusiano wowote kati ya hilo na Christian Malanga na wenzake wawili ambao nao wapo kwa gereza hilo? Nikomee hapa huku nikisubiri mjadala zaidi, na nimalizie kwa kusema haki haiwezi kujengwa kwa hofu, bali kwa kushughulikia mizizi ya matatizo ya kijamii. Hatuwezi kumaliza ubaya kwa kufanya ubaya. Wazee, tuendelee kuombea taifa letu lisije ingia kwa machafuko yeyote. Mimi sina la ziada kuhusiana ama kufuatia story hii. Wewe ni upi mtazamo wako ama ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.